Ndio.
Miujiza huwa inatengenezwa.
Yes.
Miujiza huwa inazungumzwa.
Mm.
Huwezi ponya mgonjwa kwa kuanza kumwombea.
Mhm. Yes.
Unatamka uponyaji.
Katika jina la Yesu.
Na ndiposa mtu yote ambaye ameombea mgonjwa, mgonjwa huyo hajapona. Na kama alipona ni kwa neema.
Mm. Mhm.
Maana uombei wagonjwa, wagonjwa huwa tuwaombee, huwa tunawaponya.
Yes.
Mungu amekupa wewe uwezo na mamlaka.
Mm.
Chochote ambacho unatamka hapa duniani kinakuwa settled mpaka mbinguni.
Mhm. Mbinguni, ndio.
Ukifungua hapa duniani, mbinguni kinafunguliwa.
Yes.
Ukifunga hapa duniani, mbinguni kinafungwa.
Mm.
Hivyo basi mwanadamu umepewa uwezo wa kutamka. Demand, sema naitisha malaika wa huduma ambao wanahudumu na wanahusika na sehemu hii, washuke ili waweze kunihudumia.
Mm. Okay.
Utashangaa jinsi ambavyo utaanza kupata vitu naanza kuingia in places bila wewe kujua.
Mm. Mm.
Unajua kuna baadhi ya vitu, wacha nikwambie dadangu, kuna baadhi ya malaika siku wanaoitishwa na wakubali, maombi yako inaisha.
Mm. Yes. Mhm.
Maombi yako inaisha. Because nakwambia Mungu ana respond kupitia kwa kujibu kupitia kwa watu wengine.
Ndio.
Mungu akitaka kukuinua analeta watu muhimu katika maisha yako.
Mm.
Na shetani akitaka kumaliza analeta pia watu waovu katika maisha yako, mapepo hao.
Yes. Mapepo. Eh. Eh.
Hao ni vyura.
Mm. Ya vyura, unakumbuka topic ya vyura?
Vyura. Vyura wale ambao hawajajua hiyo topic.
Iko pale kwenye YouTube.
Iko kwa YouTube kwa Mama Taifa Evah Mwalili ama Boniface Makanda.
Yes.
Enda tu pale na uangalie topic ya vyura ama frogs.
Mm. Mm.
Ina mafundisho mengi mazuri sana mahali pale.
I tell you, I tell you.
Sasa unapata kwamba wakati Mungu anataka kukubariki, anatengeneza watu.
Mm. Mm.
Aina ya watu ambao wanakuja katika maisha yako ndio inategemea na vile maisha yako itaenda baadaye.
Yes. All right.
Na hao watu sio tu watu.
Mm.
Ningependa watu wajue hivi. Tafadhali acha kuangalia kila mtu kama mtu.
Mm.
Mtu ni aina mbili. Either huyu mtu ni malaika Mungu amemtuma kwa ajili ya uzuri katika maisha yako, ama huyu mtu ni pepo shetani amemtuma kuja kuathiri maisha yako.
Okay. Mm. All right. Tusele pale.